Ndugu Waislamu, katika hoja zinazotumiwa kwamba hawa wanaotaka Arafa iwe moja, hawa watu wa Amerika na Japan na wapi watawafanyaje, wengine kwa usiku na kadhalika. Nataka hapa muwe makini sana, mnisikilize ndugu zangu Waislamu. Sisi sio kwamba tunazungumza hatuelewi jambo. Sisi hatutaki minakasha, hatuna tabia mara kwa mara kuzungumza, hatutaki. Tumesoma ilmu al-hay'a. Ilmu al-hay'a maana yake ni astronomy science. Ilmu al-falak. Hii sayari zinakwendaje tumesoma. Mashekhe wametufundisha, wala kabla hatujaenda Arabuni hapa hapa. Kina Sheikh Muhammad bin Ayub ametufundisha. Kafanya kazi kubwa Sheikh Muhammad bin Ayub yarhamuhullah. Kafundisha fani zote hizi. Ni hivi. Hii dunia inazunguka hii. Na ndio maana najua nalo linafuata mzunguko wa dunia. Na ndio maana tunapata usiku na mchana. Lakini pamoja na hayo, dunia haitofautiani katika siku nzima. Hakuna watu leo Ijumaa, kuna watu wako Alhamisi, hamna habari hizi. Nataka mnielewe siri hii. Hakuna watu bado wako Alhamisi ya jana. Na leo wengine wako Ijumaa, yaani tumepishana siku nzima, hamna jambo hili duniani. Jana nilikuwa nazungumza na watu wa Amerika, maimamu wa Marekani jana, hata katika clips yangu zimo hutuba zao nazo, watafunga Arafa Jumamosi Marekani, na Jumapili wataswali Eid al-Adha. Naeleweka vizuri? Sasa tatizo hilo, kama ingelikuwa hii dunia imesimama, wale wamebaki vile vile walivyo, lingetokea hilo. Lakini hii dunia inakwenda. Wabitali siku ya Arafa sio siku imedumaa. Wabitali sio inaanzia pale pale kusimama Arafat. Inaanzia kama inavyoanza siku nyingine asubuhi. Hii siku ina masaa 24, isingelikuwa siku kama haina masaa 24. Nieleweni Waislamu. Inaanza kama inavyoanza siku nyingine. Wuqufu kule kusimama Arafat ni baada zawal. Lakini alhamdulillah mahujaji tokea asubuhi wanapelekwa katika mawanja yale istidadan lilwuquf, ili kuandaa ikifika wakfa kule kusimama, wao wako pale. Naelewa vizuri? Nataka mfahamu. Sasa aliye nyuma yule ambaye wuqufu bi Arafa imefika yeye mwenyewe kwake, ima ni jioni au vipi, hii siku si inakwenda? Kama yeye kachelewa, si ule mchana kwake si unakuja, siku si ile ile. Sasa anakosaje Arafa huyo? Mnanielewa? Tafahamuni? Hii siku si inakwenda hii. Huyu huku mchana ataupata wa siku ile ile ataipata Arafa, kwa sababu yeye ana sharti ya muda ule mahujaji wanasimama. Sisi hatukubaliani kwamba Arafa hiyo moja, kama ambavyo adhuhuri sio moja, kama ambavyo Lailatul Qadri sio moja. Pia hatusemi kwa maana kwamba Arafa iwe moja, itakuwaje moja na hii na dunia inazunguka. Aliye ambaye amechelewa muda wa Arafa akiwa nje ya pale, mzunguko wa dunia utamfikisha muda ule, utamfikisha time ile aliyechelewa. Na kama in case ametokea mtu yuko mbele ya Arafa, Arafa haijafika. Kama mazingira ya kuzunguka sayari hii yamemfanya mtu yuko mbele, kama wewe uko mbele bado Arafa haijafika. Ikifika ndiyo wewe umo ndani ya Arafa. Kwa hiyo utakuwa nyuma, mzunguko utakufikia. Utafunga baada ya kusikia Arafa, baada ya mchana wa baada ya Arafa kufika ndio utakaofunga wewe. Sijui kama naeleweka. Hii lughz fumbo iko hapo. Sisi asije akadhani mtu tuna ujinga huo kwamba tunataka Arafa hii moja, watu wengine watafanya vipi? Hatuna ujinga huo. Astronomy science inatuambia dunia inazunguka hii. Inazunguka kwa maana ya kwamba ambao hawajafikiwa watafikiwa, si inazunguka hii siku na siku na siku, watu hawatofautiani katika siku. Hamna tofauti ya siku nzima duniani, siku moja tu, masaa tu, watu wanatofautiana katika masaa, sio siku. Si kwamba leo Ijumaa watu bado wengine wako katika Alhamisi, hamna habari hizi. Hili jambo mlijui, sio wajinga hivyo sisi.
Tunaelewa Arafa haiwezi kuwa moja kwa dunia nzima, kama ambavyo adhuhuri haiwi moja kwa dunia nzima, lakini kila watu adhuhuri itawafikia, kila watu adhuhuri itawafikia tu, kwa sababu mchana nini, mchana utawafikia kule, sisi unakwenda sasa usifikiwe na adhuhuri kwa nini? Hakuna lalamika kwamba mimi bwana wakati wa adhuhuri haunifikii, na watoto wanaswali hamna lawama yote. Unaona vizuri? Sasa picha yake ndio hiyo. Hili jambo lijulikane, na sisi tunazungumza tunaelewa tunachokizungumza, si kama tunazungumza blindly, yani hatufahamu jambo. Hapana, tunazungumza tukielewa, maana hoja inasema kwa hawa wanaozungumza. Sasa itakuwaje watu wa Japani, watu wa wapi? Mchana si utawafikia wale wa ile ile Arafa? Anayelazimika kuwa Arafati uwanjani yule haji ndiye anatakiwa awe pale, lakini aliye nje ya pale ambaye anatakiwa apate sunna ya Arafa, mchana ukimfikia aliko atafunga mchana ule ule na anapata fadhaili za Arafa, maana siku ni ile ile. Nadhani hapo tumeelewana. Sasa tatizo liko wapi? Hamna tatizo. Sasa turudi katika suala la Arafa yenyewe. Katika vitabu tuliofundishwa na mashehe zetu hapa hapa, kabla hatujaenda popote. Maanake watu wanaona pengine hawa wamefundishwa na Waarabu na hivi hapa hapa. Lakini isipokuwa mimi ninachotaka mnipe masikio yenu. Airuni asma'akum. Niazimini masikio. Na nitachambua hili kidogo kidogo ili tukitoka hapa, kama mtu nyumbani kwake kitabu hiki anacho akakiangalie leo, kama anacho, hana akakinunua. Vitabu hivi viko vingi. Kitabu kilichokuwa mizani na kipimo cha ushekhe katika Afrika ya Mashariki. Shekhe yeyote asiyeweza kukisomesha kitabu hiki, huyu anapigwa chini. Wallahi. Kwa sababu kitabu hiki kiliandikwa na Bangladesh, Zainuddin Al-Mullaibari. Sasa Bangladesh Kiarabu si chake. Kimekuwa kigumu mno kitabu hiki kwa sababu dhamairi zake na zile structure, zile tarakibu za kitabu ngumu kidogo, kwa sababu anayezungumza sio Mwarabu. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh atusaidia. Lakini ugumu wa kitabu chake ulianzishwa na hapo. Minhaju Talibin ni nyepesi kwa sababu imeandikwa na Imamu Nawawi Mwarabu. Unasoma kama unasoma Safina tu. Lakini hiki kitabu hiki ambacho huyu pia amerejea katika Minhaju Talibin, huyu Zainuddin huyu katika marejeo yake na Minhaji pia ni katika vitabu alivyorejea, basi kitabu chake kigumu mno. Ilikuwa watu wanapimwa Afrika Mashariki yote hii. Jamani, fulani sema Sheikh anaweza kusoma kitabu hiki? Wakati mimi nasoma watu wanazungumza maneno hayo. Sasa mnisikilize kwa makini. Kitabu hiki kina vitabu vitatu. Kuna Qurratul Ain, ndio matini ya kwanza kabisa hii. Ikaja Fathul Muin. Hizi zote mbili za mtu mmoja hizi. Huyu Zainuddin ndiye mwenye Fathul Muin. Akaja huyu ndiye ninayetaka kumzungumzia mimi, Sheikh Abu Bakr Muhammad Shata Al-Misri, Al-Makki Nazilan. Huyu ndiye mwenye hashia ya kitabu hiki. Huyu mwenye hashia ndiye nitakayemzungumzia, kisha tuchambue kauli yake tuone inatusaidia nini sisi katika swala hili. Nisikilize kwa makini. Abu Bakr Uthman ibn Muhammad Shata Ad-Dimyati Al-Bakri Al-Shafi'i, faqihu Misri istaqarra bi Makkah. Huyu aliwahi kupata umufti wa Makkah katika kipindi chake, na ndio haya tunayozungumza hapa aliyajua kwa sababu alikuwa pale. Huyu alizaliwa mwaka wa 1266 wa Hijra. 1266 wa Hijra, kizungu ilikuwa 1850 AD. Tarehe ya kizungu 1850. Alifariki Hijra 1310. Sasa hivi tuko 1440 sasa hivi.
Yeye alifariki 1310. Kizungu alifariki 1893. Ndio shekhe huyu ambaye sahibul hashia, aliyekifanyia hashia kitabu hicho ambacho tumezungumza. Kwanza tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Muslim isemayo hivi: siyamu yaumi Arafa ahatasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Hii ndio hadithi ya Mtume inayoelezea ufungaji wa siku ya Arafa. Sasa Sheikh Zainuddin katika Fathul Muin, ambayo maanake hapa hatuzungumzii Qurratul Ain, tunaangalia Fathul Muin. So Fathul Muin ndio iliyofanyiwa hashia na huyu Sheikh Abu Bakr Muhammad Shata. Qala Sheikh Zainuddin Al-Mullaibari sahibu Fath al-Muin fi al-matn. Sikiliza maneno ya Mullaibari, sikiliza kwa makini maneno yake. Anasema hivi: wayusannu mutaakidan, kuna suniwa hali ya kutiliwa mkazo suna yenyewe, siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, lighairi hajin, kwa asiye kuwa haji, liannahu yukaffiru as-sanata allati huwa fiha, kwa sababu saumu ya Arafa inasababisha kusamehewa madhambi ya ule mwaka ambao yule mfungaji yumo ndani yake, wallati ba'daha, na ule ulio baada ya hapo. Maana yake saumu hii ina fadhaili nyingi sana, ina malipo makubwa. Anaendelea kusema Zainuddin, na hiyo amesema kama fi khabari Muslim, kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim ile ambayo nimesoma mwanzo. Anafasiri yaumu Arafa, sunna ni kufunga siku. Nataka turudi hadithi ya Mtume imesemaje? Siyamu yaumi, kufunga siku ya Arafa, kufunga siku ya Arafa. Kuna idhafa mbili hapa, siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Zote hizi ni mudhaf kuonyesha taarifu na takhsis. Ni siku maalumu ya kufunga na mahali maalumu. Siyamu yaumi Arafa. Sasa hapa anafasiri Sheikh, wa huwa tasi'u Dhilhijja, siku ya Arafa ni mwezi 9 wa mfungo 3. Hii ni tafsiri, hii ni tafsiri. Sasa akasema Zainuddin ya kwamba wal ahwatu, ili kutoka katika mashaka katika kuipata ile siku ya Arafa na kutoipata, wal ahwatu, ili kuwa nje ya kutokuwa katika mashaka, nimeipata ile yaumu Arafa au sikuipata, ambayo ni 9. Saumu thamini maa Arafa, ni kufunga mwezi 8 kwa yule ambaye hayuko pale ambapo mwezi 9 unajulikana leo ni 9, yuko mahali ambapo haijulikani ile tarehe. Naelewa vizuri? Ndio ahwat. Tunaelewa, tunafahamu vizuri? Ahwat maana kama inajulikana ni hii, hakuna haja ya ahwat, hakuna haja ya kutoa mashaka. Mashaka yako wapi? Na kalenda inajulikana. Ahwat siyamu tasi, siyamu thamini ma Arafa, ni kufunga mwezi 8 pamoja na Arafa. Ahwat, ili usiwe na mashaka, nimeipata sikuipata ile 9. Cha msingi hapa 9 ndio inayotakiwa. Cha msingi hapa ni 9 ndiyo inayotakiwa. Twende kwa muhashi sasa. Huyu ndiye anamaliza jambo hili. Qala al-muhashi, amesema Sheikh Abu Bakr Muhammad Abu Bakr ad-Dimyati, qawluhu Aliposema mwenye matni wal ahawatu sawmu thamini ma Arafa, aliposema maneno haya, si tumesoma hapa juu bwana, manake sahibu alhashia siku zote yeye anafasiri yale matini, anaiweka wazi matini. Nataka mnielewe usomaji wa aina hii. Qauluhu, maneno ya yule mwenye matini aliposema wal ahawatu siyamu tasi'i ma'a Arafa, aliposema hivyo, sikiliza, ai haya ni maneno ya muhashi, li'annahu, kwa sababu hiyo nane hiyo, huyo anayefunga nane, rubama yakunu huwa tasi'u fil waqi, huenda ikawa hiyo nane ndio tisa yenyewe katika uhalisia. Kwa hivyo akifunga zote mbili, maanake hapa anafunga kwa kubahatisha. Sasa akiifunga na ile tisa, huenda ikawa kaipata ile tisa. Ndio maana rubama an yakuna huwa, huenda ikawa ile nane atasiu ndio tisa yenyewe fil waqi, katika uhalisia, katika uhakika. Maanake hapa pana kubahatisha. Kama kuna uhakika hamna haja kufunga nane, ifungwe tisa tu. Lakini kama hatuna uhakika tunafunga nane, tutafunga na tisa. Li'annahu rubbama an yakuna huwa tasiu fil waqi, huenda ikawa ndio tisa katika uhalisia. Yani katika uhalisia maana yake uhakika, ikawa ndio tisa yenyewe. Hii ina maana gani? Ina maana ulazima ukuipata tisa.